Huyu Dingo.
Eti wewe ni mkubwa kwake.
Hapana, ngui ni Mungu.
Mkubwa ni Mungu.
Ah.
Lakini unamzidi miaka.
Ah, sana.
Unamzidi miaka Dingo?
Ah.
Miaka mingapi?
Desordre sasa ya mimi kuongea. Hii sio desordre mimi kuonea watu, ni desordre.
Upate desordre au upate uhuru wa kuongea?
Ah, nimesema ni desordre kwa wote tuko walengwa. Amesema vizuri kabisa.
Umesikia amesema eti wote ni walengwa na wewe ukiwa mlengwa.
Mimi? Hapana.
Sasa mbona amesema wote ni walengwa?
Hapana.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mimi ni J4G kutoka Higuain nikiwa na mtu mkubwa sana, si mwingine ni Mbavu moja akifanya vitu vizuri sana, video inakuwa kali. Bali nimekutana na marafiki zangu wameniambia tupige nao mastori, lakini hawa watu wawili haziendagi. Kwa hiyo mimi nitapiga story na moja moja, baadaye utakuja kurudia uweze kuwasikiliza. Mambo vipi?
Ni sawa.
Mzima?
Nzima.
Ulikuwa unaumwa?
Hapana.
Mbona ulikuwa huonekani?
Ah, ni sepo.
Misepo ya wapi sasa?
Ah, uko juu.
Ulikuwa nini huko mpaka upige misepo sio kuonekana?
Ni msiba.
Msiba?
Ah,
Kwa nini unapendaga misiba sana wewe?
mimi ni pesa yangu.
Ni kipaji chako?
Ah, ah.
Misiba. Ndio maana unakuwa na kucheka wenzako.
Hapana.
Kwa nini usio na kipaji cha kuimba?
Banani? Ah, ni zambi.
Kuimba ni dhambi.
Ah,
Lakini msiba
hapana.
wanawake unapenda watu wawe na kufa kila siku.
Ah, hapana.
Sasa kwa nini unasema ni kipaji chako sasa?
Ni pesa yangu.
Sawa bana. Bana, kama nilivyokuambia huko niko na Asire, alikuwa amepotea siku nyingi sana, nikaamua kumtafuta niweze kuongea naye. Na huku kuna kaka mkubwa Dingo. Yeye ameniita ameniambia kuwa sijui ana ujumbe anataka kuongelea. Sasa tunataka tumsikilize. Mwana, ulikuwa unaelekea wapi?
Ni sepo tu.
Hauna ramani yote ile.
Ah, hapana.
Unamwona bwana huko?
Ah, ni Dingo.
Unamfahamu vizuri? Dingo.
Mlengwa.
Wewe sio mlengwa? Kaka mkubwa eti wewe ni mlengwa?
Ni sawa kwa sababu tuko ndani ya kambi, wote tuko walengwa. Amesema vizuri kabisa.
Umesikia amesema eti wote ni walengwa na wewe ukiwa mlengwa.
Mimi? Hapana.
Sasa mbona amesema wote ni walengwa?
Hapana bana, mlengwa wa akili.
Yeye ni mlengwa wa akili.
Ah, mimi?
Wewe
Ah, ah.
batelesha hapo kuna mlengwa wa mlemavu na mlengwa wa akili.
Alivyoongea ni vizuri. Kuna mlengwa wa kukosa akili na kuna mlengwa wa akili. Sasa Bwana Asire ni kweli sio mlengwa wa akili kwa sababu amesema yeye ana vipaji vingi ambavyo Mungu alivyompa. Kwanza anatoka juu kwenye msiba. Mungu akubariki sana Bwana Asire. Asante sana. Hatuko kwa sababu ya matusi. Mungu atubariki sana. Najua watu wengine wao wanaiga ufundi wangu wa kuongelea. Asire ni mtu timamo na anatoka kwenye vilio. Yaani yeye ni mtu ambaye ameongozwa sana na Roho Mtakatifu wa Mungu, awe na vipaji vya namna hii. Panapokufa mtu yeye afike, aajibike pale, kama siku moja yeye naye ataweza kaiacha dunia hii. Asante sana.
Acha leo Dingo ni mlengwa.
Wala hujamuelewa mpaka hapo.
Ah, ah.
Lakini sasa amekushukuru akasema kipaji chako
Huyu ni mlengwa wa akili.
mlengo wa akili.
Ah.
Lakini amesema eti asante sana kwa kipaji chako kwa sababu unakuwa unajali watu.
Huyu ni mlengwa wa akili.
Hivi ni mlengo wa akili.
Mm.
Anakufikia kufika kwenye vilio huyu?
Ah, hapana.
Hawezi kufikia. Wewe unamzidi.
Ah. Ah.
Hivi nyinyi wawili kweli tukisikia tu tukae chini tu tutie hapa ugali mkubwa kabisa anaweza kukuzidi kula?
Ah, hapana.
Hawezi kuzidi kula.
Ah, ah. Mm.
Wewe unamzidi?
Mm.
Unakubali kabisa kaka? Anakuzidi kabisa kwa kweli.
Mimi namkubali Asire kunizidi kula kwa sababu yeye ni mtu ambaye yeye anafika sana vilioni na anapofika pale anakula.
Wewe ufiki.
Mimi nafika lakini mimi siwezi kula kama yeye. Kila mtu na roho yake na kila mtu na akili zake. Asire Mungu tu hawezi kumbariki kwa yote machache ambayo niko namuongelea. Nimesema tuko kwenye sababu ya matusi. Hata Asire akutukane na wewe unajua akili zako timamu gisi zilivyo, hauwezi kumchukia Asire kwa sababu ni mtu ambaye tunamuelewa sana, ni kijana mzuri, na kwa sababu ya hilo ndio maana anajulikana sana. Mungu hawezi kumbariki Asire.
Hivi Asire anajulikana kuzidi wewe?
Asire nitaweza sema amesema kwanza yeye ni mkuu kwangu, na mtu anapokuwa mkuu kwako ni lazima awe juu yako.
Asire ni juu yangu kabisa.
Huyu mlengo huyu Dingo.
Eti wewe ni mkubwa kwake.
Hapana, huyu ni Mungu.
Mkubwa ni Mungu.
Ah.
Lakini unamzidi miaka.
Ah, sana.
Unamzidi miaka Dingo?
Ah.
Miaka mingapi? Ah, hujui tena. Sasa wewe unajuaje kama anakuzidi miaka ni mkubwa kwako?
Mimi naenda.
Kile mtu anachoongelea njoo hicho hicho, na Asire amesema vizuri, ni mkuu kwangu. Acha tu basi aondoke, ila tuendelee na mambo yetu. Bwana Asire, Mungu akubariki sana.
Nina wapi?
Utaweza ukaondoka
Huyu hapa. Au bwana ameniita amesema kuwa ana ujumbe maana anataka kuambia watu. Akaniomba lazima nimsikilize. Sasa mimi mtu akiniambia ana ujumbe anataka kuambia watu namsikiliza.
Achana huyu Dingo.
Niachane naye.
Ah.
Ameniomba nimsikilize, jamani niko naye hapa.
Mtu wa siasa.
Ni mtu wa siasa, lakini ni mtu wa Mungu.
Ah. Ah, mimi.
Wewe ndio mtu wa Mungu.
Ah.
Yeye sio mtu wa Mungu.
Ah.
basi, tutokee Bwana Asire, tuende na mambo yetu.
Uko hata sawa bana, mimi nitakuja kuona.
Mimi naenda.
Asante Bwana Asire, Mungu akubariki.
Haina shida. Haina shida.
Mlengo huyu mlengo.
Sawa sawa. Sasa twende.
Eh bana, ameondoka Asire, anasema nawahi kwenye msiba na tunakuja kumsikiliza kaka Lawrence, atatuambia nini kwa siku ya leo, kwa sababu ametuomba sana akasema kuwa tuweze kuongea naye, kuna ujumbe anataka kuambia watu.
Anawahi kwenye msiba, anaenda kula, anawahi.
Unajua ni ujumbe gani? Tunakusikiliza.
Asante sana, nimeshukuru sana. Mungu kuwabariki kunipa nafasi hii ya kuongea. Kwa kweli mimi ni ujumbe. Sasa ujumbe huo utachukua dakika hata 30, ni ujumbe kama dakika 5 ama 10. Kwa kweli wakina mama na wababa, nimevaa suruali hii kwa sababu ya kuonyesha wakina mama wale ambao wanavaa suruali za namna hii.
Muoneshe kwanza.
Hata niwaonyeshe vizuri kabisa.
Waoneshe vizuri.
Suruali za hizi wakina, suruali za hivyo wakina mama wengi wanavaa. Yeye ameshakuwa ni mama wa miaka 80, miaka 90, lakini anakubali kuvaa nguo ya namna hii ambayo kabisa haifai. Hakuna mtu ambaye anaweza kujidharau kwa sababu yeye ni mlemavu ajidharau. Mtu anaweza sema ya kwamba mama, ukiwa mlemavu usijidharau. Ni Mungu mwenyewe ndio jinsi alivyotaka, sio wewe, sio mapenzi yako. Lakini kuna ulemavu wengine ambao watu ambao wanataka kwenda kuchota. Wewe mama mzima unavaa suruali ya hivi, tuwezi sema kiuno chako kitaweza kuwa hakiwezi vaa suruali ya namna hii. Hata wababa wengine wa vipara, nisaidie, hata wababa wengine wa vipara kabisa kabisa wanavaa suruali ya namna hii.
Nikusaidie kwanza hivi hapa. Nikusaidie.
Hii ni somo tu ambayo leo nimetaka nije nionyeshe kwenye watu wazima kuvaa suruali ya namna hii. Hizi ni suruali za kuvaa watoto wachanga, miaka 5, miaka sijui 10, njoo watu kuvaa hivi. Wakina mama na wababa, nimetaka mkerebeki sana, mujikerebeshe sana. Hapa tuko maeneo ya soko, na kama tuko maeneo ya soko ni lazima mimi niweze kupata desordre sasa ya mimi kuongea. Hii sio desordre mimi kuonea watu, ni desordre.
Upate disorder au upate uhuru wa kuongea.
Nimesema ni desordre. Hata wadekambi wanapopata kwenye umati wa watu wengi pale ndio wanasema, na watu wengi wanabeba habari ya viongozi hapa kambini. Lakini nataka tuheshimu uongozi wote wa kambi, tuheshimu uongozi wote wa kambi. Hivi sasa hivi, acha niliongelee vizuri, kuna timu na timu na timu zinajenga vifo nani? Chuki.
Bifu.
Chuki.
Sio bifu.
Wanajenga bifu ambavyo hatujui sababu. Nimesema mimi leo sitakuwa mwerevu, sitakuwa kama ule nyoka aliyotudanganya mpaka leo sisi tunaendelea kufa kwa sababu ya ule nyoka, na alikuwa njo shetani mwenyewe. Basi acha niingie tu kwenye mada yangu mara moja.
Saa ngapi hapo? Naona uko na saa.
Kwanza mimi navaa saa ya mzuri tuna kwao. Wengine wanasema mimi naweka majira ya Kongo na niko Tanzania. Hata Watanzania wenyewe wakifika Kongo wanaweka majira ya Tanzania, wageuzi.
Ni watu wa muda muda tu tena wanarudi. Sasa mimi nataka niingie kwenye point, mimi na saa ya mzuri kushinda hata wengine wasanii wa hapa Tanzania na Wakongo wote, mimi nawashinda. Acha niongelee hili. Wewe utaweza kuwa kumsaidia lakini unashindwa hata kununua hata saa ya shilingi. Mimi ni saa ya 500,000, hii ni saa ya 500,000.
Si hatuna galomba. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.